Than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain.
Asante sana mtazamaji wangu wa kipindi cha Mwangaza wa Biblia katika TV yetu ya Ong'atet. Nasema karibuni sana katika kipindi ya siku ya leo. Tunashukuru Mungu katika kipindi ambaye aliyopita. Na nachukua nafasi pia ni washukuru. Hii wiki nimekuwa sisikii vyema, nilikuwa hospitali na watu wengi sana sana waliweza kunitembelea, na pia wengi waliniombea, wakapiga simu, tukaongea nao katika WhatsApp. Naomba Mungu aweze kuwabariki. Nashukuru sana sana wale ambao pia waliweza kunitembelea hospitali, wachungaji ambao tunafanya pamoja, Mchungaji Pastor Lawrence Umoyo, mahali popote ulipo katika district ya Tumaini, naomba Mungu akubariki. Mchungaji Moses Koechi wa Meguni, asante sana. Mchungaji Kurgat Jonathan wa Sojoi, Mungu akubariki sana. Pastor Omtamba wa Rangas, asante, Mungu akubariki. Au State Pastor wa Meguni Bwana Peter Sum, naomba Mungu akubariki sana. Au State Pastor Bwana Thomas Tanui kutoka Nandi, pia Mungu akubariki sana. Elders wote ambao walinitembelea katika hospitali ya Rescos wakati nilisikusikia mzuri, naomba pia Mungu awabariki. Elder Peter Momanyi, John Krich, John Nyabera, pia Herbert Mwegare, pia Tarus Ezekiel pamoja na Agatha Sumu. Naomba Mungu azidi kuwabariki sana kwa kunitembelea na familia yangu wote na marafiki, watu ambao waliniombea, washiriki wa kanisa mbalimbali. Nashukuru Mungu kwa sababu mlipoomba Mungu aliweza kunipa uponyaji wa pekee. Ndio maana niko hapa katika siku ya leo. Nashukuru pia hata viongozi wa serikali, madamu wetu, Madam Trubena Maina wa Jeptiret, asante sana, asante sana Mzee Chemuor Philip kutoka Jeptiret na watu wengi ambao walinitembelea. Sitakosa kumshukuru pia daktari wetu kutoka Jesunet, Madam Daktari Stella, yeye ni nasi pale. Naomba Mungu akubariki na pole sana kwa kumpoteza mzazi ambaye mnaendelea kushughulikia. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Pia madaktari wote wa hospitali ya Lescos ambao tulikuwa nao, naomba Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo Mungu awaongoze katika kila jambo. Na pia nashukuru mashabiki wangu wapya ambayo waliweza kunipigia simu, dada wetu Beatrice kutoka Lelmokwa mahali huko, asante sana kwa kupiga simu, naomba Mungu aweze kukubariki. Pia mashabiki wangu wote ambaye pia waliweza kuongea nami kupitia Mwangaza wa Biblia katika WhatsApp, Mungu awabariki. Kwa hivyo katika kipindi cha leo tutaenda kuangalia mambo mengi katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 38 hadi 30 hadi 42. Pale ndio tutaangalia, na pia Mungu akitujalia tutaenda katika mafungu mengine. Kwa hivyo katika hayo machache, naomba Mungu atubariki ninapoanza kipindi. Baba Mtakatifu Mungu ishie milele, nachukua nafasi hii nikushukuru, maana Biblia inasema kwamba nikushukuru, tukushukuru kwa kila jambo. Asante kwa umbali umenitoa. Wakati nilipotoka studio last week nikasikia si vizuri, nikaenda hospitali, umekuwa pamoja nami pale, na pia nakushukuru kwa sababu nilipata afya. Na kuna watu wengine wengi wao katika hiyo hospitali ya Rescos kama mzee Ruben, mahali anapotibiwa na wale wagonjwa wengine, naomba Mungu aweze kuwabariki. Bariki watu ambao wamepoteza wapendwa mahali popote wanapoomboleza, pia Mungu unaweka hao mikononi mwako. Tunapoingia katika kipindi ya siku ya leo, naomba Bwana pia ukanitumie jinsi ambao umenitumia siku zote, niweze kuleta kipindi hiki hewani ili kuweze kuwabariki wale watazamaji. Hebu Baba kuwa pamoja nami ninapoanza hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Kwa hivyo katika siku ya leo mada kuu ni chaguo lako. Mada ya siku ya leo ni chaguo lako, ambao tunaangalia katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 38.
Ni wakati ambao tunaenda kuangalia jinsi kama Wakristo tunapochagua nini katika maisha yetu ya Ukristo, ama tunachagua nini katika ulimwengu ambao tunaishi, kwa sababu kuna chaguo nyingi na chaguo la pekee ni mtu anaochagua. Tunapoona katika mstari wa 38, Biblia inasema kwamba ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya huyu ndugu yangu aliyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie Martha, mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakikana ni kitu kimoja tu, na Mariam amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Mpenzi mtazamaji, wakati Yesu alipokuwa anapita, aliingia katika kijiji kimoja, na kijiji hiko kimoja tunaambiwa kwamba alikutana na wanawake wawili. Aliyemkaribisha ni huyu mama anaitwa Martha. Pengine alikuwa mkubwa kumuliko Mariamu. Ndio maana tunaambiwa kwamba alipomkaribisha, na yule mdogo ambaye anaitwa Mariamu, yeye aliketi miguuni pa Yesu kusikiliza maneno ya Yesu, na kule Martha anaendelea kushughulika na utumishi mwingi. Sijui alikuwa anajiandaa kumletea Yesu kitu fulani ya kukula ama ya kukunywa, lakini haielezi. Lakini kile ambao nataka nisema hapa mpendwa, ni kwamba Martha alienda na akaambia Yesu, uone vibaya dada yangu kuniwachia utumishi wote, mwambie anisaidie. Lakini hapa mpendwa, tunaambiwa kwamba Yesu akamwambia Martha, Martha, akamwambia Martha, usisumbuke na kufanya vitu vingi, lakini Mariamu amelichagua fungu ambalo halitaweza kuondolewa. Mpenzi mtazamaji, tunaona wanawake wawili. Katika hao wanawake wawili walikuwa na tabia tofauti, na katika hizo tabia tofauti wote walikuwa wanawake wa kawaida. Martha alikuwa mwanamke wa kawaida, Miriam alikuwa mwanamke wa kawaida, na hao wote kila mmoja alichagua kila ambayo aliona ni kizuri. Mmoja alichagua kukaa katika miguu ya Yesu, na mwingine akajaribu ahangaike ili aweze kuleta kitu, aweze kufanya kazi, pengine aweze kumshughulikia Yesu. Lakini Yesu alimwambia Martha, kuna kitu kimoja ambaye Mariamu amelichagua, ni fungu ambalo halitaondolewa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji ambao unaonisikiliza wakati huu, ulimwengu tulio naye ni ulimwengu ambaye inahitaji tuweze kumchagua Yesu Kristo, tukae miguuni pake jinsi na namna huyu anaitwa Mariamu alipochagua. Tunaona mpendwa, wakati ambao tunaishi ni nyakati zimeisha, na ni wakati mzuri ambayo huyu mama au wamama wawili walitembelewa na Yesu. Na Yesu alipowatembelea, tunaona kila mtu yeye aliamua kuona kila atafanya kizuri. Kwa hivyo kukaa miguuni pa Yesu na jinsi Mariamu alipolichagua fungu hilo la kukaa miguuni pa Yesu, tunaambiwa kwamba kila alichagua kitaondolewa. Ndio mpendo mtazamaji, unaona huyu Mariamu hata kuanzia na ukielekea, alikuwa ni mama aliyochagua kukaa miguuni pa Yesu, na hatimaye hata wakati Yesu alipokufa, yeye alitengeneza manukato ya kwenda kupaka mwili. Yeye aliamka alfajiri na mapema kwenda kutazama mwili wa Yesu, na alikuwa mama wa kwanza kukuta jiwe limeondolewa na mwili wa Yesu, Yesu amefufuka. Kuonyesha kwamba Yesu aliposema amechagua fungu ambalo halitaondolewa. Hakika Miriam alikubali kukaa miguuni pa Yesu siku zote katika maisha yake. Ndiyo maana katika siku ya leo, mpendwa ambao unaonitazama, ni wakati wetu tuamue ni wapi tunaweza kukaa, maana uokovu umewekwa wazi kwetu, tuone ya kwamba ni nini ambao tunaweza kufanya wakati huu. Ukiona ameambia Martha, usihangaike na utumishi mwingi. Wapendwa, watu wengi katika ulimwengu huu tunahangaika na mambo mengi. Unaweza kutupata kweli kweli tumekubali mambo ya Mungu, tuko kanisani, lakini mahangaiko ni nyingi. Kweli kuhangaika kwetu si mbaya. Unaweza hangaika kutafuta na kila kitu, lakini pea Yesu nafasi ya kwanza. Huyu mama anaitwa Martha alikubali ampee Yesu nafasi ya kwanza kabla ya kumfanyia chochote. Kwa hivyo hata nasi mpendwa ambao unaonitazama wakati huu, ni wakati wetu tuweze kukaa kama Mariamu, tukae miguuni pa Yesu. Mahali salama ambayo tunaweza kukaa ni miguuni pa Yesu. Kwa hivyo ndio maana katika siku ya leo Biblia inatuambia kwamba kweli tunaweza hangaika katika utumizi wengi, utumizi mingi, lakini katika utumizi huu kuna baraka iliyoko. Ndio maana niliona katika kitabu cha Mhubiri, ukiona kitabu cha Mhubiri 2 mstari wa 18, atakaye nifuata. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema aliichukia kazi yake aliyoifanya, maana haina budi yeye kuondoka na kumwachia mwingine atakayechukua nafasi yake. Ndiyo maana hapa, naye ni nani ajuaye kama huyu atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha naye. Tunaambiwa kwamba yeye anasema aliona akihangaika na kazi nyingi ambaye alikuwa anafanya, pengine kununua maploti, pengine kununua mashamba, pengine kununua magari, lakini akakaa chini akajiuliza, je, katika hii kazi zote ninayofanya, siku ile nitakapoondoka, ule atakayekuja nyuma yangu atakuwa mwenye hekima ama atakuwa mpumbavu? Hiyo ni swali mtunga Zaburi aliweza kuangalia. Je, mpendwa, tunapoangalia jinsi ya Martha alipohangaika, alihangaikia katika utumishi. Wakati huu tunapokaa katika ulimwengu mpendwa, hata watu wengi wameuacha kanisa kwa sababu ya biashara. Watu wengi wameuacha kila kitu kwa sababu ya kitu kimoja. Lakini katika siku ya leo, huyu Martha ambaye tumeonyeshwa ya kwamba katika shughuli zake zote Yesu alimwambia usihangaike na vitu vingi, chagua fungu moja ambalo huyu Mariamu aliweza kulichagua. Ndio maana katika siku ya leo tunaambiwa kwamba chukua nafasi ile ambayo umepata. Nafasi ambaye Mariamu alipata ilikuwa na nafasi ya pekee Yesu kumtembelea nyumbani, lakini yeye aliweza kuhangaika kutafuta nini? Tafuta nafasi ile ambayo umepewa. Hiyo nafasi moja ambayo umepata iitumie vizuri. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 3, ukisoma kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hivyo mpendwa, tunapoangalia katika kipindi hiki tutaangalia kweli huyu mhubiri anasema kuna majira ya kila kitu. Na ukiwa mtu wa Mungu, hebu ona majira ambayo unaishi. Mara nyingi unapata watu kama ni siku ya Sabato, yeye anaweza kujishughulisha vitu mingi nyumbani, anajishughulika mpaka unapata anaingia kanisani mwendo wa saa 4, saa 5, na kanisa inaanza saa 3. Kwa hivyo unaona kwamba hii utumishi ambao tunajaribu kufanya mwingi pengine itatupea nafasi ya kumkaribia Yesu mpendwa. Ndio maana nasema kwamba jua kuna majira ya kila kitu. Kama ni wakati wa maombi, chukua hiyo nafasi, kaa katika miguu ya Yesu. Kwa hiyo mpendwa, ukiangalia hata katika mafungu mengine, ukiangalia katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 21 mstari wa 34, Biblia inasema kwamba Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbuko ya maisha, hata maisha haya siku ile ikiwaachia ghafla kama mtego unasavyo. Tunaambiwa kwamba Yesu alipoongea katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 34, alikuwa anaambia watu, hebu jiangalie, basi ujiangalie, angalia moyo wako, angalia moyo wako mpendwa, ili moyo huo usilemewe na mambo ya dunia hii, mambo ya ulafi, mambo ya ulevi, mambo ya masumbuko ya maisha. Maisha haya tuliyo nayo usisumbukie, usisumbukie maisha. Ukisumbukia maisha utamsahau Mungu mpendwa. Lakini Yesu anasema kwamba usisumbukie maisha, kwa sababu kuna kitu tunaongoja. Tunaongoja Yesu arudi mara ya pili tuende nyumbani. Kwa hivyo tukisumbukia mambo ya ulafi, mambo ya ufisadi, mambo ya anasa ya dunia, siku ile Yesu atakaporudisha ufalme wake, siku hiyo itakuwa ghafla. Ndio Biblia ikasema kwamba kwa kuwa ndivyo itakavyowaachia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Kila wakati Yesu atakaporudi, mpendwa, ikiwa kama tutafanya masumbuko ya hapa na pale, ulevi wa huko na pale, utakutwa ya kwamba utakuwa umechelewa. Ndio maana katika siku ya leo naomba Mungu aweze kukubariki, akuongoze na uweze kuelewa ni nini inakupasa uweze kufanya katika ulimwengu. Maana katika ulimwengu tulio nayo ni ulimwengu ambaye unahitaji ya kwamba tuweze kujua ni nini kinahitajikana. Ndio maana katika mstari wa 36 hiyo Luka 21 Biblia inasema, basi kesheni nyinyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote atakapotokea na kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Biblia inasema kwamba basi, na akaweka koma, jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa. Kwa hiyo ni kujiangalia katika mioyo yetu, tusije tukalemewa, tusije tukakuwa walevi katika mambo ya ulimwengu. Unaweza kuwa wewe si mlevi, lakini utakuwa umelewa na mambo ya ulimwengu. Watu wengine wanalewa. Pia mwingine alikuwa anasema mzee yake si mlevi, lakini vitu anafanya inashinda mlevi. Kwa nini? Ile vitu ambayo tunapenda kufanya ambaye ilingane na Mungu, hiyo vitu ni tutakuwa tunalewa katika mambo haya. Ndio maana tukaambiwa basi keseni, tukeshe. Tunapokukesha ni kukaa macho, si ati tukose kulala, tukae macho ya kiroho, tukijua ya kwamba tukese kila wakati, tuwe tayari kila wakati, ili mpendwa, tusije tukalemewa na vitu. Kuwa tayari ama kukesha ni kule kuangalia ni nini unataka ikano uweze kufanya, ni nini unatakikana ufanye kama mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo akasema kwamba keseni na kuomba, tukeshe na kuomba. Nafikiri wakati mwingine, wakati Yesu alipokuwa anaomba katika lile shamba la Getsemane, wakati ule ambapo alikuwa asulubiwa usiku huo, alienda na wanafunzi kina Petro, Yohana na wengine wachache, akapiga hatua moja kama kuruza mawe. Alipoenda hapo akaomba, alipokuja akalala, akapata wamelala. Yesu akawaambia, hamukukesha hata nami hata lisali moja? Na akaenda tena. Alipoenda akakuta wamelala, akawaambia, amkeni muombe pamoja nami. Kwa hivyo mpendwa, aliporudi mara ya tatu akawaambia, sasa saa imefika. Akawaamuza, na mara hiyo wale watu ambao walikuja kumkamata Yesu waliweza kutokea. Kwa hivyo mpendwa, tunapoambiwa tuombe, lazima Yesu Kristo ametuambia kwamba lazima tuwe ni watu ya maombi. Kwa Kwa hivyo tunapoona ukilinganisha kisa ya Martha na dada yake Miriam, utaona kwamba Biblia inasema kwamba lazima tuone ni nini inatakikana kwanza tufanye ndio tufanye lingine. Sijui makosa ya Martha ilikuwa ni nini, kwa sababu yeye alikuwa anahangaika katika utumishi. Makosa yake ilikuwa ni yapi? Makosa yake mpendwa, angechukua nafasi kwanza akae na Yesu ili baadaye kazi itakuwa inaendelea. Hata mkikumbuka wakati huyu Martha alipokuwa anapaka Yesu mafuta pale katika nyumba ya Simeoni, watu walisema hii mafuta ingeuzwa halafu maskini wapewe. Yesu aliwaambia maskini mtakuwa pamoja nao siku zote duniani, lakini hamtakuwa pamoja nami. Kwa hivyo Yesu alipata nafasi moja kuingia katika nyumba ya Martha na Mariam, nafasi moja, pengine angeingia tena pale. Kwa hivyo huyu Martha angepata nafasi ya kukutana na Yesu mpendwa. Kwa hivyo nasi wakati ambao tumekutana na Yesu, tuchukue hiyo nafasi ili tuweze kukaa miguuni pa Yesu, ili Yesu aweze kunena pamoja nasi. Kwa hivyo jambo la muhimu, tuangalie mioyo yetu sana, tusije tukajidanganya na mambo ya ulimwengu. Hii mambo ya ulimwengu itapita, kazi itapita, kila kitu itapita, lakini wewe sijui utakaa namna gani. Kwa hivyo tuchukue nafasi ya kwanza, ile nafasi ambayo tuko naye, tukimbilie kwa Mungu wetu. Ndio maana tunaambiwa kwamba keseni kila wakati, tukeshe wapendwa, maana wakati tulio naye si wakati wetu, ni wakati ambao si wetu. Shetani afurahii tunapokaa miguuni pa Yesu. Kwa hivyo kama umepata nafasi ya kuwa Mkristo mpendwa, kaeni kaa katika miguuni pa Yesu. Mara nyingi tumekaa kanisa, sisi si baridi, si moto. Kwa hivyo Yesu anajaribu kutuambia kwamba tunapopata nafasi ya kukaa kwa Yesu Kristo ndio nafasi ya kwanza mpendwa, na nafasi ya pekee. Kuna siku hutapata nafasi. Nilipokuwa pale hospitali, tulipata watu wengine wamekaa hapo hospitali muda mrefu. Kuna watu unapoingia katika kitanda ya hospitali mpendwa, utapata nafasi ya kwenda hata kanisa, utapata nafasi ya kwenda mahali. Kwa hivyo unapopata nafasi ya kukaa miguuni pa Yesu, tumia hiyo nafasi mzuri mpendwa, maana nafasi yako ni siku hiyo. Hiyo ndio nafasi yako. Watu wengine wamesema ukimhubiria anasema niko njiani, niko njiani nakuja. Siku moja nitakuja kanisa mpaka usituke. Nitakuwa kanisa. Lakini tumie hiyo nafasi. Kwa maana Biblia inasema wakati wako ni leo, si kesho. Ni nafasi ya pekee kabisa mpendwa, ili Mungu amekupea, kwa sababu hatujui lini Yesu atakaporudi ama maisha yetu yatakapokuwa. Kwa hivyo tunapopata nafasi moja, tusicheze na nafasi ambaye Mungu ametupea. Ndio tunaona watu wengi wamekuwa na shida mbalimbali mpendwa, shida nyingi ambayo watu wako nayo. Ukiona umaskini imekuwa mingi katika ulimwengu sasa, kwa sababu ya umaskini hata watu watawacha kanisa kwa sababu ya kwenda kutafuta, na si mbaya kutafuta, lakini itakuwa tunamuacha Yesu. Chukua nafasi yako. Kama ni siku ya Jumapili unaenda kanisa, siku hiyo waje kuwe ni siku ya kukaa miguuni pa Yesu. Kama ni Sabato unaenda, kaa miguuni pa Yesu. Kama ni Friday, siku yako ya kwenda kuzali katika msikiti, kaa miguuni pa Mungu. Ndio maana tunaambiwa kwamba mambo ya familia imeleta changamoto. Wazee wametoroka manyumbani, mpaka hata wamama wameshangaa, watoto wameshangaa. Kwa hivyo tunapopitia nyakati kama hizo, lazima tuende tupige magoti mbele za Mungu ili Mungu aweze kurudisha familia zetu. Amani imekosa katika sehemu nyingi, na amani inapokosa watu wataanza kushughulika mambo mengi kwa ajili ya kujitetea, na hapo watakuwa wametoka miguuni pa Yesu. Magonjwa ndio haya, watu wamekuwa na magonjwa mengi ambaye yanafanya watu ili wasikae, bali watakuwa wanaanza kujitetea wenyewe. Kwa hivyo mpendwa, Tunapopata changamoto katika maisha yetu, hebu piga simu mbinguni. Ndio maana Yesu anasema kesheni na muombe. Jambo kubwa ni kukesha na kuomba. Yesu hajakataa tusifanye kazi yetu, lakini tujue ni wakati gani tunafanya na ni wakati gani utakaa miguuni pa Mungu. Ndio maana hapa tunaambiwa kazi hakuna. Kwa sababu kazi hakuna, vijana wamejiingiza katika mambo ya kukaa mbali na Yesu. Kwa hivyo karibuni mambo ya ulevi, kila kitu mambo yamesambaratika. Tukiona haya yote, Yesu anasema inueni vichwa vyenu juu, maana siku iko karibu. Ndio maana Yesu anasema mpendwa, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30, Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jambo la pekee wakati tutakapofika mahali hapo, anasema ni wakati wa kwenda kwa Yesu na masumbuko yetu, na yeye anasema kwamba yeye ataondoa mzigo wetu na atatupa pumziko wala ambao tumelemewa. Dunia mahali imefika mpendwa, familia zimelemewa, familia zimechoka, kila kitu. Hata saa hii ukiuliza watu, tumeambiwa tarehe 4 watu watoto watarudi shule, mtaenda na nini? Watu hawana hata school fees. Ukienda mpendwa, saa hii serikali imesema NHIF haiwezi kusaidia mtu wa corona. Watu wameshangaa jinsi ambao ulimwengu, lakini usishangae mpendwa, huyu Yesu ambayo tunamuita siku zote au katika control. Ndio maana anasema njooni kwangu. Wale wamama wanaolia pale nyumbani, wazee wamefanya kile, nini imefanyika, wazee wamekaa kwa pombe na nini, usisumbuke. Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Biblia ikasema kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Biblia inasema kwamba tujifunze kwa Yesu, maana yeye ni mnyenyekevu. Wakati alipokuwa katika ulimwengu huu, watu walimtusi, watu walimdhihaki, walimtemea mate, lakini alikuwa mpole, hakutusi mtu yeyote. Ndio maana Biblia ikasema kwamba kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tukikaa miguuni pa Yesu mpendwa, jinsi Mariamu alipokaa, kazi ya Mariamu, mzigo wa Mariamu ukakuwa mwepesi. Kwa hivyo watu ambao tunaosumbuka, tuna stress, tuna nini kwa sababu ya ulimwengu, tuende kwa Yesu. Yesu mwenyewe anamfahamu, anasema kwamba mimi, maana nira ya Yesu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa Yesu tutapumzika mpendwa. Ikiwa Mungu anahitaji tuweze kupumzika katika ulimwengu tulio naye, je, tutakapofanya bidii tuingie katika ule mji ujao, ulimwengu mpya ambao ndani yake kuna amani, ndani yake kuna raha. Je, naomba kwa hivyo katika wakati huu Yesu alipokuwa anazungumzia Martha, alikuwa anamwambia hacha apate pumziko la milele, pumziko ambayo Yesu anaenda kurudi. Ndiye akasema msihangaike mioyoni mwenu, mniamini. Ulimwengu ni mahangaiko, lakini tukimwamini Yesu Kristo, hivi karibuni mpendwa, anaenda kutokea, na atakapotokea atakuja na ujira ya kila mtu mkononi mwake. Kwa hivyo kama tutakuwa tunakaa miguuni pake kama Mariamu, tutapata uzima wa milele. Lakini ikiwa tutakuwa tunahangaika kama Martha na kusahau wajibu wetu, tutapata hasara ya milele. Kwa hivyo mpendwa, wakati huu ni wakati wa pekee. Mahali popote ulipo, kweli kama umekaa katika pombe muda mrefu, kama umekaa katika shughuli ambazo hazipendezi Mungu, mpendwa, naomba ugeuke. Tazama Yesu anakuambia kwa upole, usihangaike na shughuli nyingi ya ulimwengu. Ulimwengu itapita, lakini neno la Mungu litasimama. Ukiona katika hiyo kitabu cha Mhubiri amesema kwamba nitahangaika na kazi yangu nyingi, lakini je, nitakapoondoka katika ulimwengu huu Nitakapokufa najua ya kwamba nitawaachia mtu, na yule atakapokuja nyuma yangu, je, atakuwa mwenye hekima ama atakuwa mjinga? Kuna mzee mmoja aliweza kununua mashamba akafanya kazi nzuri, lakini wakati alipoaga watoto waliuza kila kitu, mpaka wakauza hata mahali kaburi lake lilikuwa, kwa sababu watoto wake hawakuwa wenye hekima, walikuwa walevi, walikuwa wapumbavu. Walipopata hiyo nafasi ya kuuza, waliuza mpaka nyumba ya mzee. Je, yule mzee kama angeamuka ama amuke leo atasame, si atasema wacha nirudi ni mahali, atalia, atajuta kwa nini hata alitafuta hizo vitu. Kwa hivyo tukitafuta vitu ya hapa duniani, tujue ya kwamba tukiweka Kristo ndani ya vitu ambao tunatafuta, mpendwa, hata siku ile utakuwepo, hata wale watakuja nyuma yako watatunza hiyo vitu na itawasaidia. Kwa hivyo Mungu, ndugu zangu, tafakari uhusiano wako na Mungu, jinsi ambavyo unavyotembea na jinsi unapoangalia. Kwa hivyo katika machache hayo, wacha Mungu akubariki, akuongoze katika kila jambo. Tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki na umenena nasi kwa njia ya pekee. Umetuonyesha tabia ya watu wawili, mmoja akiwa Miriam na mmoja akiwa Martha. Martha alikubali kushughulika na kazi zake ambazo zilimpeleka mbali na wewe, lakini tunaona Mariam alikaa katika miguu yako na hakika ukasema amechagua kitu kilicho chema. Tunaomba utusaidie watazamaji wangu, sisi tuchague lililo bora sana tunapojiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kuwa pamoja nasi na utuongoze katika kila jambo tangu sasa na hata na milele, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Problems bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger.